Kwanza ninachokiomba ni kwamba wazazi sisi tunahitajika sana kuwa karibu na watoto wetu, na ukaribu huo unatakiwa tuwajenge katika kimwili na kiroho, ili pale watoto wetu wanapopitia magumu iwe rahisi kujua matatizo wanayoyapitia. Kwa mfano, mtoto anapokuwa kila wakati anakataa shule fulani, kwamba mimi pale shuleni mwalimu mama sipendi au mzazi sipendi, natakiwa kwa makini ukae naye kwa makini kumuuliza kuna nini, kuna changamoto gani, na atakapokueleza kama ni kuchapwa, kama ni chakula hashibi, kama kuna lolote pia inatakiwa mzazi ulifuatilie, si kusikiliza tu na kumdharau mtoto kwamba kwa sababu ni mtoto basi niliache jinsi lilivyo. Na washauri wazazi wenzangu, natakiwa tuwafuatilie watoto, chochote wanachokitamka ambacho si kama tunakiona, hata kama tukione, tukifuatilia kwa makini tutapata kujua zaidi tatizo ni nini. Pia ninapenda kuwashauri wale wenzangu ambao wako ndani ya ndoa. Chanzo kikubwa cha watoto wetu kukaa katika maadili mazuri ni wazazi mkikaa vizuri na mkimjua Mungu zaidi. Kwa hiyo wazazi, cha msingi chatakiwa migogoro yenu ambayo katika ndoa yenu msiwashirikishe watoto, na mjitahidi sana, hata kama kuna jambo limetokea msilifanye mbele ya uso wa watoto, ili watoto wasije wakaona kuna lolote baya linalotendeka ndani ya familia ya wazazi, nao ni rahisi kupenya kwenye njia chafu na vile vile kwenda kuyatoa kuyaongea hata kwa wenzao, ikaleta moja kwa moja nyinyi kutokuwa na heshima katika jamii.
Haya masuala ya mimba za utotoni zinasumbua sana, kwa sababu mtoto utakuta labda mara nyingi unamgharamia shule nini ili asome. Bahati mbaya utakuta ndio hivyo vijana anakuja kuharibu watoto. Kwa kweli ni changamoto ambayo inatuumiza sana kama wazazi. Tuiomba serikali vitu wajitahidi kuvikomesha, ili na sisi wenyewe kama jamii na sisi tujitahidi kuifuatilia kuwalinda watoto wetu.
Ni mke wangu. Alafu sasa wakati sema ni mke wake. Ndoa hiyo alifungia kanisani. Mimi ndo mchungaji nifungisha ndoa yao. Alafu anasema ni mke wangu, siwezi kumpa talaka. Alafu huku yeye amekwisha kuoa tayari. Alafu anamaanisha kwamba hatakiwa muone mtu na mwingine wa kiume akimfuatilia yule mwanamke, pamoja kwamba yuko kwao, yupo kwangu. Alafu yeye ameoa mke mwingine.
Jamii yetu ya Rungwe vitendo vya ukatili ni vingi jamani. Kwa hiyo ndio maana kila siku tunapiga kelele, kila siku tunaongea na hatutaacha kuongea mpaka pale ambapo tuona kwamba ukatili umeisha kabisa. Ukatili ni vile vitendo ambavyo mtu anamfanyia mtu mwingine bila ridhaa yake. Na ndoa tunafanyiana sana aina hii ya ukatili. Baba hapo umeoa na mke wako pale, mmekaa mmegombana kidogo, mmepishana kidogo, unamtembezea kichapo mwenzako hadi unamvimbisha. Tuepuke hivi vitendo vya ukatili. Na nazungumza hili hata ishu za kujiua, kunywa sumu huku Mbeya ni nyingi, Rungwe ni nyingi pia. Sasa vitendo kama hivi mtu hawezi kujua mpaka anafikia maamuzi yale amekutwa na nini. Hapo inakuwa tena ni kosa la jinai. Tunaelewana vizuri jamani eh? Kwa hiyo kwenye haya mahusiano hatutakiwi tufike kote huko. Sawa eh? Sijui tunaelewana vizuri. Mwenzako amekukosea, kaeni chini, zungumzeni, myamalize, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni mwenzako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.